Mheshimiwa mgeni rasmi, mwaka 2021 tulizalisha tani 1871. Mwaka 2021/22 tulizalisha tani 1780, lakini mwaka huu ambao tunamaliza tumezalisha tani 2.7. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia tumeendelea kuboresha mapato ya halmashauri kutokana na zao hili la pareto. Unaweza kuona katika mwaka 2021 zaidi ya milioni 93 zilikuwa zimekusanywa. Mwaka 2021/22 tulikusanya milioni 80, lakini mwaka huu ambao unaishia mwezi Juni 2022/23 tumekusanya milioni 288 kutokana na ushuru wa zao la pareto. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba umuhimu wa zao hili unavyoendelea kukua na pengine uwepo wa makampuni mengi imeendelea kuhamasisha bei ya pareto kuwa kubwa na hatimaye halmashauri pia kupata mapato na wananchi kupata mapato.
Ulipaji wa ushuru kwa halmashauri ni muhimu na lazima kwa ajili ya kuwezesha halmashauri kutekeleza majukumu yake. Hili ni jukumu la msingi, jukumu la kisheria kwa mfanyabiashara yoyote. Hili ni la wazi wala halihitaji maelezo mengi. Lakini pia kwa sababu tunaendelea kumwekea mkulima mazingira bora, tunaendelea kuboresha maafisa ugani wetu, lazima mlipe ushuru na mlipe kwa wakati na ushuru sahihi. Leo hii mnaona maafisa ugani wana pikipiki wote. Uongo kweli maafisa ugani? Wanaweza kuwafikia wakulima wakawapa ushauri mzuri wa kukausha na ile pareto iendelee kuwa bora. Shughuli hizi zinafanywa na serikali ya awamu ya sita. Haziwezi kufanyika bila kodi kulipwa, bila ushuru kupatikana. So pamoja na faida kubwa tunayoipata kwenye zao hili kama wadau, lakini lazima tulipe kodi, tulipe ushuru ili tuendelee sisi kuweka miundombinu rafiki kwenye zao la pareto. Tusipowawezesha hawa wakulima watakosa ushauri bora ule ambao, na sasa hivi tunaelekea kuanzisha center ya excellence ya pareto kwenye wilaya hii. Hilo ni moja ya azimio la kikao cha wadau, ili hata maafisa ugani wetu tunafahamu wana uwezo mkubwa. Yeye atafanya mahindi, yeye atafanya maharage, yeye atafanya kahawa, yeye atafanya pareto, yeye atafanya na viazi. Sasa tunataka specific, kwa sababu eneo hili ni maalum kwa pareto, basi wapawe elimu ya ziada ya pareto tu, ili kila anayetaka kujifunza pareto aje Mbeya, atakutana na wataalamu wao wameiva. Kwa hiyo wizara imeshatoa go ahead kwenye hilo, na wadau mpo, tutahakikisha center inakuwa nzuri ili sisi mawakala na wadau wote tutumie kituo kile kwa ajili ya kuboresha zao la pareto likue kithamani na limnufaishe mkulima wa wilaya hii ya Mbeya.
Changamoto tunazozipata kwenye pareto kwa kweli ni sana sana wakati wa mvua. Yaani wakati wa mvua kama una maturubai mengi, yaani katika ukaushaji unakuwa hafifu na huwa sana watu nani pareto zinachafuka, zinakuwa chafu. Tukisha jenga ile la kukaushia pareto, naona wakati wa mvua tutapata unafuu na kuelimisha wakulima wenzangu ambao wanalima pareto. Saizi kwa sababu saizi ni jua, tunatumia maturubai, tunaanika kwenye maturubai, ndio maana pareto zetu zinakuwa ni safi.
Cha kwanza ni wakulima kurudi kwenye kuzingatia kanuni bora za kuvuna na kuanika zao la pareto. Pili ni wakulima pia kuzingatia kwamba zao la pareto litakavyokuwa limeporomoka kwenye ubora, wao ndio wa kwanza kupata hasara, kwa sababu makampuni haya hayataendelea tena kununua zao ambalo kidogo haliko kwenye ubora. Lakini pia wajue wanahatarisha kwamba halmashauri inakosa pia ushuru. Kwa nini? Kwa sababu uzalishaji utakavyopungua, ni kweli halmashauri nayo itakosa na wananchi watakosa huduma nyingine kama za afya, barabara, kutokana na ushuru ambao halmashauri inakusanya. Kwa hiyo kitu cha kwanza ni wakulima kurudi kwenye kanuni za kulima zao la pareto, kuanzia kwenye kuvuna, kukausha na kupeleka vituoni.
Bahati mbaya iliyoko sana ni kwamba wanunuzi, yani wenye kampuni, tumeongezeka kutoka wale waliokuwepo sasa wako 7, na kila mtu ana lengo la kutafuta tuseme nini, lion share ile kwa wingi iwezekanavyo. Na katika kufanya hivyo mbinu ni nyingi zinazotumika kuliko zile ambazo zilikuwepo. Kwa hiyo na hii imesababishwa na kuongezeka kwa haraka sana Idadi ya wanunuzi au wahitaji wa ile zao la pareto wameongezeka idadi kuwa watu saba, wa makampuni saba, lakini wakulima, mjue kwamba wakulima wameendelea kubaki ni wale wale waliokuwa wanaendelea kule, na kwa hiyo kuna kuwepo mbinu chafu wakati mwingine wa kutafuta ili uweze kupata ile hitaji la tani ile unazotaka za pareto.
Tatizo ambalo nilikuwa naliona kwa msimu uliopita, usimamizi ulikuwa mdogo kwa sababu makampuni yalikuwa mengi ila mzigo kidogo. Kwa sababu kama usimamizi wa serikali itaweka effort kama ilivyotangaza leo, hiyo inaweza kukomesha huo mchezo, kwa sababu anayenunua let's say mabichi, kuna sehemu anaenda kuuza. Kwa hiyo uangalizi wa serikali, nimefurahi kuna watendaji, kuna madiwani, wote washirikishwe kusimamia hilo zoezi la uanikaji na hawa vishoka wanaonunua maua ambayo hayastahili. Na kwa wakulima elimu iwe kubwa sana. Lakini kama serikali ikafanya zoezi la kuzungukia wakulima na kutoa elimu, tutafikia kwenye malengo ambayo serikali inataka.